Namna ambavyo kwamba wachezaji wakiwa wamekabwa, jinsi ya kuwafungua, jinsi ya kuanzisha mashambulizi, lakini unakuta golikipa anang'ang'ania mpira, haoni nani wa kumwanzishia. Umeona, na technical bench limekaa tu linaangalia hivi, dakika zinazidi kwenda, mwisho wa siku tunatoa sare tena.
Tanzania tuna wachezaji wengi ambao wengine wameitwa, wengine hawakuitwa kwenye timu ya taifa. Unafikiri katika wachezaji ambao hawakupata bahati ya kuitwa ni wachezaji gani waongezwe hapo?
Si kwanza huu sio muda wa kumwacha Msuva, sio muda wa kumwacha Samatta. Yaani ukweli ambao upingiki. Kwa sababu gani? Tunahitaji wachezaji ambao wenye uzoefu. Ushanielewa? Ukitaka kutaja pale wachezaji wenye uzoefu, huwezi kupata wachezaji zaidi ya 6. Utakuja kutaja tu wale wachezaji wenye kwa vilabu. Utamtaja Shabalala, utamtaja labda Mzize, na Mzize bado sio mzoefu wa hivyo, lakini ametoka kwenye timu ambayo ina uzoefu mkubwa na wanacheza na wachezaji ambao wenye weledi mkubwa. Ushanielewa? Lakini sio muda sahihi wa kuacha akina Msuva. Si, bado nakwambia hawa wanatakiwa wajifundishe kipindi akina Msuva wanacheza.
Lakini hali pengine
Ushanielewa?
wakina nani hao?
Si hawa wachezaji ambao waliokuja. Kwani mbadala wa Msuva si tunamjua nani? Tunajua kabisa mbadala wa Samatta ni nani? Ushanielewa? Kwa hiyo tunaongelea hivi kwa sababu ni timu yetu sisi wote. Yaani jinsi nitakavyoumia mimi sio kwamba naumia kwa sababu ni timu yetu ya Taifa Stars.
Lakini pengine haufikiri mashabiki mmechangia kwa namna moja ama nyingine timu kutopata matokeo? Maanake mmefika kwa idadi ndogo sana.
Hapana, wewe mashabiki walikuwa wako wengi. Mashabiki walikuwa wako wengi sana na tumejitokeza kwa namna yake. Kwa sababu gani? Unajua utakapofanya vizuri na mashabiki wanazidi kuja wengi sana. Umeona? Samatta ana uwezo mkubwa sana, sio wa kumwacha ndugu yangu. Anacheza timu gani? Ana ofa ngapi?
Lakini mara nyingi mnaonekana
Hakuna ambaye amemkataa Samatta. Mimi nakwambia hakuna.
mnasema akija huku ajitumi.
Uongo, uongo. Watu wanaongea, unajua kuna watu wengine wanaongea kwa chuki, mimi nakwambia.
Mnasema
Chuki.
leo mmekuwa mnamhitaji Samatta Ali.
Hakuna chuki, mimi nakwambia.
Samatta ambaye
Hakuna. Samatta, subiri, Samatta ana ofa nyingi sana nje ya Tanzania. Chuki mimi nakwambia. Samatta hamna, sio muda wa kumwacha sasa hivi. Ushanielewa? Huyo Samatta sio muda wa kumwacha. Huyo Msuva sio muda wa kumwacha. Wewe nitajie kwenye hiki kikosi mkongwe nani? Kwa sababu kwenye timu zote lazima wapo wakongwe. Mkongwe nani?
Salum Mkongwe.
So, mkongwe ana goli ngapi? Huyo Samatta unamzungumzia mpaka sasa hivi ndo yupo wapo kwenye amempita magoli mawili Ngasa. Anaongoza kwa magoli national team, hakuna kumpita huyo nani Samatta.
Ali, unataka kusema tuache vijana tuchukue wakongwe sasa?
Sio tuache vijana, vijana natakiwa wajifundishe kipindi wakongwe wapo.
Wenyewe wanasema safari bila kongwe, safari bila wazee haiendi.
Msuva ndani, Samatta ndani. Wewe kijiji bila wazee ndugu yangu na maendeleo tena.
Pengine huioni nafasi ya timu ya taifa kufuzu ila hali wamebakisha mechi kadhaa hapo mbele?
Na mechi bado zipo na nafasi bado tunayo, ila sasa takiwa tufanye maamuzi magumu kuleta wale watu ambao wana uzoefu.
Kama yapi hayo?
Wewe utakuja unaleta tena watoto kuja kujaribu, ndugu yangu. Unakuja kujaribu kwa Ethiopia. Ukiangalia profile hujawahi kumfunga hata siku moja, unakuja tena unajaribu. Kinachojaribu ya kiwatu mzee.
Lakini kwa namna ambavyo umetazama Ethiopia unafikiri tulikuwa tunawaweza kabisa?
Tulikuwa tunaweza kabisa, wanacheza mpira kama wamefungwa mawe wale.
Sio kwamba
Wale nitakiwa tuwapelekee watu wa kuwafungua kina Msuva muda wote mbio. Alafu unakuja kuwatia kama vile muda asili haya basi. Umeona muda alivyoingia katikati kakichafua. Ushanielewa? Unamtia pale kati anakuwa anasaidiana na yule Fei. Huku pembeni unamtupa Samatta, huku unamtupa Msuva. Ushanielewa? Alafu katikati pale unamsimamisha Mzize. Ushanielewa? Hawa wanatakiwa wapate uzoefu wakiwa na wakongwe. Ushaelewa? Beki tunaye, hatuna shida ya beki. Tuna beki mzuri, umeona kuna huyu Baka, kuna yule mwingine nani?
Job.
Erickson Jobu, ushaelewa? Wote ni beki ambao tayari wazuri. Yaani kwenye sisi kushambuliwa hivi beki zinajua inatuliza mpira nini fresh hivyo yani. Lakini kuna wale wachezaji wa Kongo wanatakiwa wawepo. Kwa sababu gani nakwambia? Hawa hizi timu hizi zingine zinafuata kabla ya kukutana na sisi wanaangalia mkongwe nani, wanaangalia profile yake, kapita timu gani, kacheza timu gani. Haya, hawa waliokuwepo leo wana profile gani? Huyo Samatta, kwa sababu huyo Samatta muda mwingine anatakiwa acheze, wale wachezaji wanakuwa wanamhofia kwamba huyu mchezaji mzuri kapita timu nyingi, ana profile kubwa.
Ali,
Ushanielewa? Wao wanaangalia amepita Jenki, amepita TP Mazembe, sijui amepita nani, kuna mchezaji ambaye mpaka sasa hivi tunaye ambaye amecheza Ulaya zaidi ya Samatta. Takiwa atenda.
Mimi nataka nimuulize swali moja nani Ahmed Morocco.
Wengine wanaangalia profile ya wachezaji.
Umeelewa mjomba?
kushukuru sana kaka.